3T Sports Promotion wanakuletea usiku wa kujipata.
Kwa udhamini wa PM Bet. Yote haya pia tungependa kuwatangulizia shukrani zetu za dhati Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa nchini Tanzania. Itakuwa si vyema na nyinyi mkiwa mmekaa chini. Tunamuomba mwakilishi apande hapa juu tuonyeshe sura zilizofanana kwa muunganiko huu. Lakini pia ningemwita mkurugenzi wa PMBet, na wewe pia unahitajika uje hapa juu, wote tupate kuonekana hapa kwamba muunganiko huu ndio unaosababisha wasiojulikana wajulikane kivyovyote, muda wote, saa yoyote, chini ya PMBet.
Yes.
DJ, niletee mkurugenzi wa PMBet na mwakilishi wa TPBRC Alex Galinoma, makamu mwenyekiti. DJ,
Ule wakati ambao ulikuwa unausubiria zaidi, kilele cha PMTV Ngumi Kitaa episode ya 3 maeneo ya Tangi Bovu hapa, ukumbi ukiwa ni Blystone main card. Main card, ule wakati wa main card umefika, ambao main card yetu ni ya Issa Nampepeche dhidi ya Sam Namputi, baada ya mapromota pamoja na mkurugenzi wa kampuni ya PMBet pamoja na TPBRC kuweza kuzungumza ama kutoa yale mawaidha yao, basi direct tutaenda kupata main card yetu. Tunamwona mkurugenzi wa kampuni ya kubashiri nambari 1 PMBet akiwa anapanda.
DJ, hao tunaoona mbele yetu, hao ndio wanaotufanya sisi leo tukutane hapa, kuanzia kwa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania TPBRC, wao ndio chanzo, wakafata mapromota, mmojawapo leo tukiwa naye hapa juu akiwa amelisababisha hili jambo, lakini pia wakafata hao wadhamini PMTV, wadhamini kamili ni PMBet. Hivyo tunaanza na promota mwenyewe wa ngumi hizi za leo zilizotulazimu hapa kuacha usingizi wetu na kuona nani ni nani, nani bingwa. Sasa basi, naanza na dada Latifa, karibu.
Habarini za usiku. Jamani, napenda kuwashukuru sana wote mliohudhuria hapa. Shukrani zangu za dhati ziende katika Chama cha Ngumi Tanzania TPBRC kwa mema wanaotufanyia na kwa kuweza kufanikisha hili. Shukrani za kipekee ziende kwa wadhamini wakuu ambao Dominic.
Jamani, ngumi oye! Kwanza awali ya yote nipende kuwashukuru wote tuliomo humu ndani, lakini kabla sijaongea mengi nikushukuru wewe dada yangu. Naamini tulikuwa wote Kawe, lakini ulichokuwa unaniambia nilikuwa sikielewi, lakini leo nimekielewa. Mimi nataka nitoe shukrani na mimi kwa Chama cha Shirikisho la Ngumi Tanzania kuweza kutoa, umeniambia mambo mengi unayofanya, na mimi nilikuwa nakuuliza kupata nafasi shirikisho la ngumi nafanyaje ili na mimi nigombee, lakini umenificha hizo credit. Huwa napenda na mimi niingie kwenye nani hiyo. Lakini watu wa pekee sana pia, hasa wadhamini PMBet. PMBet, mimi nimekuwa nikifanya mashindano mengi kwa gharama zangu mwenyewe. Nimefarijika sana kuona taasisi ambayo inajitoa. Tungepata watu wengi wa Tanzania wengi au taasisi nyingi au wafanyabiashara wengi wakajitoa kwenye mchezo wa ngumi, hakuna mchezo ambao una maana na unaweza ukaitambulisha nchi yetu kama mchezo wa ngumi. Najua wapiganaji wote wa ngumi wana changamoto nyingi. Watu wanapitia maisha magumu, wanapambana ili watimize ndoto zao, ila hakuna watu ambao wanajitokeza kuwadhamini. Wewe umetupa mfano, umetuonyesha chachu, na mimi leo nakwambia kuanzia leo, kama kijana ninayependa Watanzania wenzangu, kuanzia leo, kwanza dada yangu nitakupa, umeniambia una changamoto za gloves za wachezaji, nitaanza kwa kukupa seti 12 kama mechi za leo zilivyo. Seti complete ya mpiganaji, sio mtumbwi. Lakini na watu wote ambao wanaosapoti mchezo wa ngumi, nitatamani kujua qualification za jezi hizo. Kama nimeweza kutoa seti mwaka 2020, nitoa seti nyingi sana. Kwa mfano mpira wa miguu nimeagiza seti za timu zote za mitaa ya Dar es Salaam, mitaa 568, timu zote. Maana yake mimi ni mwanamichezo na ni kijana, ni Mtanzania, na nataka vijana wenzangu tuweze kufikisha ndoto zetu. PMBet, mimi nilianzisha taasisi ya media kwa ajili ya kuwa sauti ya vijana. Nimekuwa na redio ambayo ni Fly FM 90.9 na moto wetu ni Chaguo la Vijana. Lakini nimekuwa na TV iko Azam na DS, na Star Times. Na mimi naungana na wewe na usiniache, tusaidie huu mchezo wa ngumi. Sijui taratibu za michezo ya ngumi, lakini baada ya hapa unanijua mimi huwa naahidi pakubwa. Sijui promote inakuwaje, lakini natamani nikitoa zawadi imsaidie huyo mchezaji kufanya chochote kitu. Situkani mlioanza kujitoa, ila kwa sababu mmetuvuta, baada ya hapa na PMBet tuandae tamasha lingine na zawadi itapanda kuwa nono kidogo. Huu mchezo sio siasa. Huu mchezo ni ngumi kweli. Mimi nilikuwa najua, si nilikuwa najua kule kwenye siasa zetu tuna ngumi, kumbe huu ni mchezo wa ngumi kweli. Nimemwona hapa Asumani alikuwa pale, nani yule?
Justini.
Justini aliyekuwa kona ile, nikajua leo anaua mtu, lakini da. Kwa hiyo nimeona huu mchezo kweli mtu hata akipata kitu. Kwa maana hiyo mimi PMBet niwashukuru sana na wadau wote. Nitoe shukrani zangu kwa marefa. Nimetoka safari, lakini mna zawadi yenu kesho kutoka kwa promoter. Sio elfu tano tano. Mimi sipendi uongo. Marefa wote mna laki laki yenu hapa.
Kwa hiyo nimeona refa huyu wa mwisho na kushukuru, tutakupongeza. Nilijua unaenda kuufunga mchezo, hatungekumaindi sana, lakini umeuacha ukaisha mchezo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo nisiseme sana, najua tuna mechi ya mwisho ambayo tunaisubiri sote. Tumetaka kuwapa chai wapoe watu ili tuende kuangalia ngumi. Na mimi nimkaribishe mdhamini wetu PMBet. Karibu Furaha Media, tangaza na Furaha FM, redio ya wajanja, redio ya vijana, redio ambayo inasikiliza na hawa hawa wapiga ngumi, kwa sababu ni redio ambayo inasikiliza na watoto wa mama ntilie kama Furaha. Kwa hiyo njoo, tuko Mikocheni Furaha FM, tunakukaribisha sana. Tupelekee shukrani za dhati PMBet. Asante sana.
Samahani kuwapotezea muda kidogo, naomba nimpe mkurugenzi Shoham Simanga.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Godson Meshack Simanga. Nilikuwa naona wivu kidogo watu wanavyotamka jina la kampuni niliyotengeneza kwa miaka 20 vibaya, lakini hawajaizoea. Kampuni hii inaitwa Shoham. Shoham Property Developers Limited. Kampuni hii inanunua ardhi na kujenga na kuuza, na tunakuza katika zile ile pesa tunazozipata faida kidogo tunawekeza kwa vijana ambao wako mtaani, ambao hawajiwezi, hawana wazazi, hawana baba, hawana mama, wala ambao wako hawajijui kabisa. Tunachukua zile fedha kidogo tunawasaidia. Kwa hiyo tulishaanzisha na sisi pia kuweza kusaidia vijana kuweza kujitambua. Kwa hiyo nashukuru sana, niko na manager ambayo aliweza kutuintroduce sisi kwa, anaitwa kocha ambao ndio yuko na vijana mabondia, na mimi pia nimeweza kujitolea kwenye kampuni yangu kusema kwamba nitabeba vijana watano mabondia kuwawezesha kuweza kujua kwamba wanaelekea wapi. Kwa hiyo kampuni hii ya Shoham nitaungana na man to man na dada yangu hapa kuweza kusaidia vijana watano ndani ya miaka 5 watakuwa wamefika mbali sana. Asanteni sana.
Naomba nimpe mkurugenzi mwana PMBet, mdhamini mkuu alotuweka hapa. Jamani, PMBet oe, hakikisheni mna beti.
Habari za jioni. Mimi naomba nishukuru tu. Nashukuru kwa umati wa watu waliofika. Inazidi kutupa moyo kwa sababu tulianza na sasa hivi tunaendelea. Naomba kuweka ahadi. Ahadi yangu sisi, kwanza nitoe shukrani kwa TPBRC. Wametupokea, walisikiliza wazo letu, na naomba niseme ukweli, tuna mkataba mrefu sana na TPBRC. Kwa hiyo sio leo wala sio kesho, sisi bado tupo. Na malengo yetu makuu, tunataka mabondia wale wa Uswahilini. Hao mimi ndo na shida nao, tuwalete watu wawaone, waweze kwenda kwenye viwango vingine. Kwa hiyo msikate tamaa, vijana kama gym zilikuwa zimeanza kufulia fulia, mjitokeze. Tuna mapambano kila mwezi, tuna mapambano matatu. Tutakuwa tunatangaza ukumbi kutokana na promoter. Tunaenda mikoani pia, kwa hiyo kutahitaji mabondia kutoka nao Dar es Salaam kwenda mikoani. Na kama hivi ninavyoweza kusema kwamba siku ya Idi Mosi tutakuwa Ruangwa kwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo jamani, mwenye kuhitaji tuko pamoja na nyinyi. Karibuni sana.
Naomba nimpe ndugu Galinoma kutoka TPBRC. Huyu bwana amekuwa makini sana kusimamia sheria. Yaani anahakikisha mchezo wa ngumi umenyooka. Kuna saa tunamuona mnoko, natamani hata umtie mbata. Wacha nimpe kwanza aongee. Karibu.
Habari za jioni ndugu. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mungu kwa kuweza kutusaidia wote kuwa hapa na afya zetu. Na Kama alivyosema, of course nafuatilia mambo ya ngumi, lakini ningependa kila mtu apate haki yake na stahiki yake. Nisingependa kuona bondia anapigana afu apate stahiki yake. Kwa hiyo ukiona nasimamia ni kwa ajili ya malengo mazuri, na ninapotaka ningependa kuona mchezo wetu unaenda mbali na vijana wetu wanapata maisha mazuri na mema. Kwa hiyo hicho ndo msingi wangu na ambao nitaendelea kuusimamia kokote nilipo, lakini nisingependa kuongea sana kwa sababu mgeni rasmi kaongea maneno mazuri, PMBet na dada yangu hapa na Shoham wameongea maneno mazuri, lakini mimi ningeomba tu muendelee kuwa nasi kama TPBRC tutakapokuja kuwagongea na kujaribu kufungua huu mchezo. Tunajaribu kuupeleka Tanzania nzima kama alivyosema nani ndugu yangu wa PMBet, na tunaomba muendelee kutupa support. Mliojitokeza kwa usiku wa leo tunawashukuru na muendelee kusupport professional boxing. Asanteni.
Asanteni sana, asanteni sana.
Tunashukuru kwa maelezo yenu, yametutosheleza. Jamani, kama walivyotangulia ndugu zetu, vitu ambavyo walivyoviongea si vya uongo. Macho yetu yanaona, tunaona. Tumeanza nao PMBet, hao hapa tunao. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila pasipo kuwashukuru wazee wetu, bila kuwasahau. Wao ndo manguli walotufanya tuwe hapa leo. Tunaonana hapa, tunashika maiki. Wewe leo kijana mdogo unapigana, sababu ni yeye. Hapa kuna mzee Mlundwa, kule mbele namuona mzee wangu Koba Kimanga, kuna Ibrahim Kamwe, Big Light. Hao ndo wazee wetu ambao wanatupambania kiukweli, walotupa moyo mpaka tumefika hapa. Sasa basi, baada ya kuzungumza hayo, tunakwenda kwenye main card yetu ya leo. Napenda kumwita Red Corner Issa Nampepeche, Blue Corner Samu Mputi. Refari wa mchezo huu ni Ramazani Palasi. Bila kusahau dokta wetu Salumu Mgeni. Salumu Mgeni ndo dokta wetu wa leo.
Umri wake ukiwa ni miaka 30, lakini raundi atakazopigana leo ni raundi 8, kilo zake zikiwa ni 65, akiwa anapigana uzito wa super light, lakini pia mpinzani wake akiwa ni Samuel Mputi akiwa na miaka 29, raundi atakazopigana zikiwa ni 8, lakini pia kilo alizonazo ni 65. Uzito unaopigana ukiwa ni super light, wanafanana kilo wote wakiwa na kilo 65.
DJ Issa Nampepeche, Red Corner, chap chap. Issa Nampepeche.
Main card ya PMTV Ngumi Kitaa ndo imefika, ni Issa Nampepeche. Issa Nampepeche taratibu anasogea kwenye upande wake wa red corner akiwa amevalia bukta ya kijani yenye usinga wa silver, viatu vyake vikiwa ni vyeusi, lakini pia gloves zake zikiwa ni nyekundu.
DJ
Huyu ni Issa Nampepeche akiwa anawakilisha red corner.
huyo ndo Issa Nampepeche kutoka Red Corner. Anayefuata sasa ni kutoka Blue Corner, Samu Mputi. DJ, mletee huyo mtu.
Mpinzani wa Issa Nampepeche ni Samuel Mputi akiwa ana kilo 65, wote wakiwa wanapigana katika uzito wa super light, yeye akiwa anawakilisha blue corner. Hii ni main event ya PMTV Ngumi Kitaa episode ya 3. Kama ulikuwa unasubiria, kama ulikuwa unachelea chelea, wanasema chelewa chelewa utakuta mwana si wako, mwana anataka kuanza. Issa Nampepeche dhidi ya Samuel Mputi, raundi 8, raundi 8 za kiume kweli kweli. Mimi naitwa Raymond Elias ambaye mkono wangu wa kuume niko na Justa Julius kwa ajili ya kupitisha kwenye takwimu, lakini pia Ahmad Makwaba akiwepo hapa kwa ajili ya kukupitisha kwenye uchambuzi uliotukuka kweli kweli. Justa, hii ni main card, unatarajia kuona nini katika main card hii ya PMTV Ngumi Kitaa episode ya 3?
Tutatazama pambano la namna gani, lakini all in all inategemea pia ni kwa namna gani ambavyo wamejiandaa. Tazama mbwembwe hizo za Samuel, kama mieleka fulani hivi, yani anahakikisha kila engo ameipita, kila engo ameikanyaga, na kama ni kuikagua kivyovyote vile anaitengeneza mindset fulani ya kwamba mimi niko tayari kwa ajili ya kuchuana na Issa Nampepeche.
DJ,
Tunaufahamu ubora wa Issa Nampepeche, tunafahamu namna ambavyo Issa amekuwa akileta mashindano.
tumsikilize refari. Mpambano ni wa raundi 8.
Kwa maana hiyo leo kwa Samuel,
Naomba tutulie, masekandi wawili, tumalize salama mapambano yetu.
Tiini sheria zangu na mjilinde wenyewe kila wakati. Kila mtu mwenye swali? Touch glove.
Second out of the ring, raundi ya kwanza.
Ahmad Makwaba, hili ni pambano ambalo linawakutanisha mabondia ambao wanafanana kikilo wakiwa wanapigana uzito wa super light, lakini pia nikikupitisha kwenye jimu ambazo anatoka Issa Nampepeche akiwa anatokea jimu ya Mwananyamala, lakini yeye pia akiwa ni mwenyeji wa Mwananyamala, kocha wake akiwa ni Dame, lakini pia kocha msaidizi wake akiwa ni Big Light. Lakini kwa upande wa Samuel Mputi, jimu anayotoka ikiwa ni KBA, lakini pia sehemu anayotoka ikiwa ni kibanda cha mkaa, lakini makocha wake akiwa ni Mzonge pamoja na Amri. Kwa jinsi ambavyo umewatizama kwenye mapambano hayo yaliyopita, tunategemea kuona mchezo wa aina gani? Hii ni main card, tutarajie kuona nini? Ahmad Makwaba.
Kwa bondia Issa Nampepeche, nadhani bondia mkubwa nina pia ni mkongwe kwenye ringi, si jambo la kwanza kupanda au mara ya kwanza, kwa ataonyesha zaidi mchezo mzuri kutoka kwake. Na bondia Samu Mputi ni bondia mzoefu, siwezi nikasema sio mzoefu sana, kwa sababu ashapanda game kadhaa na kashinda, na kuna zingine ambazo kapoteza. Kwa mimi natarajia mchezo mzuri kutoka kwao sana sana kwa Issa Nampepeche, ila kwa Mputi atulize sana motion ya akili ili mradi ajaribu kuchota rekodi ambayo alikuwa nayo Mpepeche. Maana bondia alozidiwa rekodi hapo ni Mputi, na bondia mwenye rekodi nzuri ni Issa Nampepeche.
rekodi za Issa Nampepeche zinasema ya kwamba ameshinda about 34, mapambano 34 ameshinda Issa Nampepeche, huku 16 akishinda kwa KO, lakini akipoteza mapambano 15, matano kati yao yakiwa ni kwa KO. Draw yuko nazo 7 Issa. Lakini kwa upande wa Samuel Mputi, mapambano mawili pekee ndio aliweza kushinda na yote akishinda kwa KO. Mapambano matatu amepoteza, moja akipoteza kwa KO, huku akiwa hana draw kwa upande wake. Michezo 34 aliyoshinda kwa michezo miwili ya kushinda kwa mabondia hawa wawili inatuonyesha wazi game hii kama Samuel Mputi ataondoka na ushindi kwenye hili pambano, basi ataenda kutuhakikishia ya kwamba yeye kweli ni PMTV Ngumi Kitaa, lazima ulale. Hiki ndicho ambacho ataenda kutuhakikishia Samuel Mputi, na bila shaka nyota yake itaenda kupanda zaidi endapo ataondoka na ushindi mbele ya Issa Nampepeche.
Issa Nampepeche akiwa amevalia bukta ya silver ikiwa na stripes za kijani ama mistari ya kijani, lakini viatu vyake vikiwa ni vyeusi. Yeye anapigana kutoka red corner.
Hii fight naona haitomalizika kwa haraka haraka, sababu ukimwangalia bondia Sam Mputi kwa raundi ya kwanza inavyoendelea,
Oh! Oh!
Sam Mputi ana ngumi zile za kushtukiza, anashambulia kwa kushtukiza, lakini pasipokuwa na kuhakiki sehemu ambapo anashambulia.
Samu Mputi anarudi anafanya kama
Ila ukimwangalia bondia kama Issa Nampepeche anazidisha umakini kwa sababu ashamgundua bondia anacheza naye na yeye level tofauti. Kwa hiyo cha kufanya atulize tu motion ya akili, mchezo utakuwa kwao ni mzuri zaidi.
hii ina hadhi ya kuwa main card kwa sababu tunaona raundi ya kwanza tu. Oh!
Umeona alichokifanya pale Issa Nampepeche? Issa Nampepeche kaja kumcounter punch kipindi bondia amekuja ovyo kushambulia. Na kuna game kadhaa zimepita nyuma, unaona bondia anayekuja kushambulia ovyo, na unamuona bondia ambaye akiwa anashambuliwa ovyo, yeye ana kazi ya kukuvizia wewe. Ukija haraka haraka mbele wana counter punch. Na ndio maana Issa Nampepeche alivyokuja bondia ovyo, counter punch.
Raundi ya kwanza imemalizika.
Wa lazima ukae, lazima ulale. Nani ni nani? Tutamwona hapa leo.
Hii ni main card ya usiku wa PMTV Ngumi Kitaa episode ya 3, na kukumbusha tu tupo live kupitia kurasa ya YouTube, ambapo ukiingia YouTube andika PMTV Tanzania, hakikisha una subscribe, lakini pia unaacha comment yako hapa. Lakini pia kwa zile updates kupitia mtandao wa Instagram, ukienda Instagram andika PMTV TZ, hakikisha una follow, lakini pia unaacha comment yako hapa. Ahmed Makwaba pamoja na Justa Julius. Wakati Ahmed tuandaa kutupa tathmini, Justa tupitishe kuhusiana na bidhaa za PMBet.
Second out of the ring. Second out of the ring.
Kikubwa zaidi ambacho tunaendelea kuelimishana kuhusiana na PMBet ni iko hapa kwa ajili ya wananchi. PMBet iko hapa kwa ajili ya Watanzania na Watanzania ndio watakaonufaika pekee kupitia PMBet. Kwa hiyo hakikisha unaendelea kuitumia vizuri kwa sababu imeendelea kufungua fursa tofauti tofauti. Leo hii PMTV Ngumi Kitaa ikidhaminiwa na PMBet inaendelea kufungua fursa kwa vijana, lakini wewe pia ambaye unatazama matangazo haya live kabisa kupitia PMTV, nafasi unayo PM kuiruhusu PMBet iweze kufungulia njia pia kwa upande wako, kwa sababu kupitia promotion zake tofauti imeendelea kutoa zawadi zenye thamani kubwa kuliko zawadi zote zile ambazo umewahi kuziona zikitolewa na makampuni ya kubashiri. Magari makubwa kama Nissan X-Trail, Toyota Harrier, Toyota IST zinaendelea kutolewa kupitia promotion zake. Kikubwa unachotaka kufanya ni kwenda kujisajili kwenye website yao ambayo ni www.pmbet.co.tz.
Ahmad Makwaba, taratibu tunaona zile gadi zinaanza kushuka chini, lakini pia kila mtu akijaribu kuweza kumshambulia mpinzani wake. Raundi ya pili ya main card ina hadhi ya kuwa main card mpaka sasa, Ahmad Makwaba.
Hii mechi au hii fight ina haki ya kuwa main card kwa sababu ukimwangalia bondia na Issa Mpepeche na ukimwangalia bondia Samu Mputi ni mabondia ambao wenye akili, na pia katika ushambuliaji wao hawashambulii sehemu pasipokuwa na matumizi ya usahihi ya ushambulia.
Oh! Oh!
Umeona bondia Issa Mputi anashambulia sehemu ambapo anashambulia muda ambapo anaona kabisa mwenzangu amepooza mashambulizi. Ila upande wa Issa Mpepeche ashamwona mpinzani wangu huyu mimi kwanza namuweza. Kwa hiyo tayari ashaingia kwamba mimi ashatoa hoga kwamba mimi nataka tupigane. Pamoja mimi wewe mimi nimekuzidi lakini tayari mimi nataka nikupige. Unaona vitu vitu tofauti ambapo bondia mdogo akubali kushindwa na bondia mkubwa ashasema mimi nakuweza ingawa leo ushaona mimi sikuwezi. Umeona?
Tunaona mashabiki, oh!
Wow. Nice, nice, nice six combination.
Combinations anapiga Issa. Issa anamweka kwenye kona Samuel Mputi.
Umeona Issa alichokifanya, kapiga six combination alafu zote zimenasa. Lakini bondia Mputi kashindwa kujibu.
Oh!
Umeona hicho anachokifanya? Labda kwa marefa yetu wa Bongo, ila kwa marefa wengine kwa sehemu nyingine fight inaisha.
Oh! Oh!
Hii fight hamna.
Oh!
Anachokifanya Sam Mputi anaomba pale, lakini hii game ishaisha.
Oh!
Refa anatakiwa amalize fight. Refa anatakiwa amalize fight kwa sababu mpinzani ameshindwa kujibu mashambulizi.
Samuel Mputi anajaribu kurusha jabu ile.
Mwangalie anachokifanya Sam Mputi na mwangalie anachokifanya Issa Mpepeche. Issa Mpepeche ashajua huyu bondia mimi haniwezi. Kwa hiyo kifanya nisitaki kumletea pupa. Natumia sana akili nimpige. Na huyu bondia ashajua mimi Mpepeche simwezi. Lakini cha kukifanya mimi nabishana naye.
Raundi ya pili imemalizika.
Umeona hata mwenyewe anaomba fair kwamba hii mechi ishakaa kwake kushoto.
Oya, tumechagua fani. Haina kamwambie nani.
Ushaona?
Ahmed Makwaba anatuambia mpaka sasa hii mechi Issa Nampepeche amefanya vizuri zaidi kuliko Samuel Mputi.
Kona nyekundu, naomba tutoe hizo plasta hapo.
Amescore points nyingi, lakini pia jinsi ambavyo amekuwa akijigawanya ulingoni. Samuel Mputi kuna namna fulani inaonekana ni kama ajui 50 kwa 50 anataka kufanya nini, lakini hii ni main card ya PMTV Ngumi Kitaa. Lazima ulale, ikiwa ni episode ya 3. Tuko hapa mubashara kupitia PMTV TZ huko mjini Instagram, lakini pia kwa upande wa YouTube tunapatikana kama PMTV Tanzania. Usahau kusubscribe, kulike na kucomment. Justa Julius, tupitishe kuhusiana na PMBet.
Second out of the ring. Second out.
Well, wakati wabondia wanajiandaa kurejea kwenye raundi ya tatu, wewe pia jiandae Kwa sababu siku zinaendelea kuhesabika za kutoka gari aina ya Toyota IST kupitia promotion yake ya Super Sports.
Raundi ya tatu ya mchezo.
Na kwa wale ambao wanabashiri, huu ndio wakati wako. Ukiwa unafahamu leo siku ya mechi, basi tumie siku hiyo vizuri kuweka ubashiri wako. Wengi tunatarajia kuutazama mchezo wa Young Africans hapo kesho. Kwa maana hiyo hiyo itakuwa ni nafasi yako wewe pia kuweka ubashiri kwenye mchezo huo kwenye website ya pmbet.co.tz. Ni raundi ya tatu kwenye main card ya Issa Nampepeche na Samuel Mputi. Ni super light ndio uzito ambao anapigana. Bout hii itakuwa na round 8 na hii ni round ya tatu. Ray,
Ukiangalia kwenye takwimu hapa, Issa Nampepeche ni bondia wa 14 kati ya mabondia 84 na bondia Samputi bondia 30 kati ya mabondia 84. Kwa kuna nguvu fulani ambayo inaweza katumika hapa kwa haraka haraka. Kama mimi ningekuwa ndo Issa Nampepeche na huyu bondia Samputi naipigana naye, najua kwenye rekodi nimempita.
Body punch. Body punch Issa Nampepeche.
Cha kukifanya mimi kutuliza sana akili na kuwaonyesha majaji nini nilichokuwa nacho. Ila kama pia ningekuwa Samputi nisingeogopa kwanza jamaa rekodi yake. Ningeamini mimi naweza kumfikia rekodi yake.
kama hiki anachokifanya sasa hivi Samuel,
Oh! Ya Samu amuogopi, mimi napigana na wewe. Anachokifanya Samu hapa, mimi tucheze. Umeona kwanza gadi anaiweka. Kwamba gadi anaiweka ya ndani, kwamba tucheze, nikikwepa naingia ndani. Ndio maana haogopi sasa hivi anakuja. Raundi ya pili Samu alikuwa kuna kitu anakitega, lakini ameshindwa kukifanikiwa. Na Issa Mpepeche alikuwa amefanikiwa kuwataki pasipokuwa na kuwatakiwa yeye ku defense. Sasa hii raundi hii naona muda mwingi anacheza sana Samputi kuliko Issa Nampepeche. Sijajua malengo yake ni nini Mpepeche. Labda na mtego.
Oh, anateleza Issa Nampepeche.
Issa Mpepeche anashika chini.
Punch. Tana na punch.
Refa hajaona. Nice right ile iliyotoka kwa Samputi. Mpepeche mkono wake wa kushoto upo chini. Gadi yake ya kushoto ipo chini na Samputi gadi zake zote mbili zipo.
Nice jab.
Umeona wawili.
ni kama kuna kitu anakisubiri hivi Issa, kuna kosa analisubiri tu atakapolifanya Samuel Mputi, basi anaitumia hiyo kama nafasi.
Yeah.
Ya, ni maana ni mtego huo.
Ukiangalia hii round ya tatu,
Umeona, anajaribu kumvuta na jabu, anajifanya kama anataka kupunch na jabu, anamvuta anamvuta anamvuta, pale ambapo tu anashusha guard, basi anatumia right, yes.
Piga left.
ukiangalia round ya tatu ni kama Samu Mputi amekuja kushambulia zaidi, anamfuata zaidi Issa Nampepeche, hataki kumpa nafasi ya kupumua, anashambulia, japo tunaona naye Issa sasa hivi anaanza kurudi taratibu.
Issa naona amechange mguu, amekaa southpaw. Sijajua kuna nini alichokiona mpaka amechange southpaw.
Oh, round ya tatu inatamatika.
Ya, naiona hii round.
Ataona kwenye sekunde za mwisho kabisa Issa alitoka kwenye orthodox anataka kuhamia southpaw.
Raundi ya tatu imemalizika.
Unajua kuna nini amekiona kwenye pambano hili?
Mawe sio mawe,
Sijajua, labda maseka ndio waangalie kwa nini bondia kabadilisha mguu.
ngumi kitaa, lazima ulale.
Ukimwangalia Issa Mpepeche round hii na Issa Samputi, hii round tumwachie majaji, lakini ila hii mechi wanamaliza.
Wanamaliza.
Hii mechi fight inaisha. Hizo lazima ulale, hii lazima mechi iishe.
Lazima iishe.
Lazima iishe.
Hii ni raundi ya tatu ya main card yetu ya usiku huu wa leo tarehe 27
Ya.
Second out of the ring. Second out of the ring.
ya mwezi wa pili mwaka 2025, tukiwa tunasubiri kuitizama raundi ya nne ambayo mabondia wote wameonekana ni wabishi, wameonekana ni wastahamilivu kweli kweli kwenye kupokea punch.
Raundi ya nne.
Kila mtu anarusha punch, lakini pia kila mtu amekuwa na uwezo wa kuvumilia.
Nice ambakati lakini imemkosa. Angalia stance aliyokuwa nayo Samputi.
Issa akaenda southpaw kabisa.
Lakini ukimwangalia Issa Mpepeche akikaa southpaw anakuwa hana motion ya kupigana. Tofauti akikaa orthodox. Akikaa orthodox anakuwa na upepo wa kupigana na anakuwa muogopi fight. Lakini sasa akikaa southpaw bondia anamuogopa. Labda sijajua kwa upinzani, kwa upande wake labda ni mbinu moja hapo ya ushindi kwake.
Ukiangalia Issa Nampepeche ni kama kuna kitu anakisubiria.
Ya.
Ukimwangalia ni kama kuna mitego anaitega ambayo mpaka sasa Haijafanikiwa.
Haijafunguka.
Anaonekana anasubiria ni nini anataka kufanya, lakini Samu Mputi ameonekana. Oh, body punch. Body punch.
Sasa lakini Sam kama kuna kitu naye kashtuka. Umwangalie Sam akiwa anaenda kushambulia naye akiwa anashambulia. Mwangalie gadi yake ilivyokuwa nono.
Samu anamuita Issa, anamwambia tupa.
Yeah. Kuna kitu naye anataka kutengeneza kwa Issa.
Tupa.
Issa atajisahau kushambulia, pia atasahau kuweka gadi. Umeona?
Oh!
Nilichokwambia, amemruhusu kuingia ndani lakini yeye kaingia ndani na nguvu.
Samu
Yeye kaingia na 1-2, lakini Issa alivyoruhusiwa kuingia ndani anakaza kumshangaa mpinzani. Kwa hiyo mwenzie kaingia kweli. Mwangalie Sam Mputi.
ni kama kadri muda unavyozidi kwenda Samu
Sam Mputi hamuogopi, tayari ashajua mimi mpinzani wangu namuweza.
anapata kujiamini zaidi. Kadri muda unavyozidi kwenda Samu anajiamini zaidi, na tunaona anazidi kumshambulia Issa Nampepeche ambaye anaonekana anasubiri na hatujui anasubiri nini.
Yeye anazidi kuchange. Hii fight itakuwa ina kitu ndani yake. Labda tusiongee sana kwa sababu ukiangalia mpinzani kama Sam Mputi na kwa Issa Mpepeche, Sam Mputi kabadilika. Kuna vitu anabadilisha sana
Second wa Sam Mputi wamefanya kazi nzuri sana baada ya raundi ya tatu kukamilika.
Oh! Issa yeah.
Ukiangalia alivyokuja kwenye raundi ya nne amekuwa ni mtu wa tofauti. Amekuja na technique ambayo amejua ni kwa namna gani anaweza kumkabili Issa. Sasa assignment ambayo yuko nayo Issa baada ya raundi hii kutamatika, kama atafanikiwa kuikamilisha, basi akirudi na yeye pia akajue ni kwa namna gani ambavyo anaweza kwenda kumfungua mpinzani wake ambaye ni Samuel Mputi.
kwenye raundi ya 5.
Yes, kwenye raundi ya tano.
Maana raundi ishaisha na ukiangalia kwa haraka bwana Sam hataki masiala. Bwana mimi napigana naye huyu jamaa.
Ukiangalia hata mashabiki wa Mputu wameamka kweli kweli, wanaimba Mputu, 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 wanaamini anaweza akafanya kitu. Mashabiki wa Issa kuna muda wamekaa kimya, wanasubiri kuona yani nini kile ambacho bondia wao atafanya.
Raundi ya 4 imemalizika. Mchezo ni wa raundi 8 kati ya Issa Nampepeche, red corner, blue corner, Samu Mputi.
Mashabiki si tunawajua.
Usiku wa kujipata. Wewe umelala umejipata?
Mashabiki si tunawajua bwana. Mashabiki wanaweza kukupa hope ukashinda, ila mashabiki hao wao wanaweza kukunyima hope, ambao wanaweza kukupa hope lakini kwa haraka haraka ukienda kwa ukicheza game ukiwa unawasikiliza ndio ina maana kuwanyima hope. Wanakunyima hope ya kukaa chini kusikiliza mchezo. Na maana second inabidi wewe ndio umsikilize.
Kwa fresh.
Ya unacheza kwa pressure. Bwana mimi shabiki yangu anataka nipige left hook. Akati ukiangalia mchezo sio kupiga left hook. Ushaona? Kwa hiyo kwa haraka haraka mimi ninavyomuona anachokifanya Sam Mputi azidishe sana akili.
Second out of the ring, second out of the ring. Raundi ya 5.
Issa anatakiwa kufanya nini kwenye hii raundi ya 5?
Second out, chap chap.
Kwa sababu tunaona kama kuna kitu anakisubiri, lakini Samu Mputi anaenda na score points, anaenda anapiga combination, anajaribu kumbox, anamweka kwenye kona. Anatakiwa kufanya nini sasa hivi Issa Nampepeche?
Kwa raundi hii ilivyoanza ya 5 kuna kitu nimekiona hapa. Umeona kwa nini amerudi kwenye mguu wake? Maseka ndo ashamwambia mguu uliocheza southpaw unapotea. Kwa sababu mpinzani wako ulivyokuwa unacheza orthodox ulikuwa unamsumbua, lakini ulivyobadilika kwa southpaw tayari mechi ishakuwa ni kama haina ugumu kwake, kwake ishakuwa ina uwepesi.
Bwana, hivi ndivyo ambavyo PMTV Ngumi Kitaa inaendelea na hii ndio main card, pambano letu la mwisho kabisa kwenye kumaliza round 3, episode 3 ya PMTV Ngumi Kitaa. Pambano linalotazama sasa hivi ni la Issa Nampepeche dhidi ya Samuel Mputi.
Yeah, nice job.
Rekodi zao ni tofauti.
Naona footwork ya Issa Mpepeche iko vizuri kwa sababu anamtembeza mpinzani. Na pia ukimwangalia Sam Mputi footwork yake ya kuingia ndani, ya kupiga jabu na kuingia ndani iko vizuri. Na haogopi kushambulia kwa sababu mpinzani wake ashamgundua huyu ni mwoga kushambulia, kwa hiyo mimi nataka nipigane. Na Issa Mpepeche alivyorudi kwenye mguu wake, naona kuna mtego anataka kuutega ambao anataka kumaliza fight.
Hii ni raundi ya 5 kati ya mapambano ambayo inawezekana yameisha kwa haraka zaidi ni hili hapa. Ni ngumu kwa oh!
Nice right. Nice left hook. Na anamtisha, imemkosa left hook kali.
Issa anamwita Nampepeche.
Issa anajaribu kuweka gadi, lakini ukimwangalia Sam Mputi Ni bondia ambaye hataki kuchoka, anataka apigane. Issa Mpepeche mkono wake wa kushoto upo chini. Kama bondia Samputi kaona hicho kitu, bondia mpinzani wake muda wote right jabu yake ipo chini. Kuna kitu kama masecond wa Samputi kama ameona hicho kitu. Kama bondia akishaenda akirudi, wafanye mpango wa change.
Na kukumbusha tu Issa Nampepeche ni huyu aliyevalia bukta ya silver. Oh, combination nzuri. Issa amembox lakini anakwepa sababu Mputi. Oh! Oh! What a fight!
Naona Samputi alivyokwepa pale kamchanganya kweli mpinzani wake. Yaani kiasi kwamba hadi Shabani, kiasi kwamba hadi Issa kabaki anashangaa. Huyu bondia design gani huyo? Maana pale alivyokwepa yeye mwenyewe hajaamini, katoka kwenye kona pale. Nice left hook. Samputi anabidi bondia apewe maua yake.
Raundi ya tano imemalizika.
Maana bondia anayepigana naye na yeye tofauti, lakini anaonyesha kwamba mimi ni bondia.
Mawe sio mawe, mawe sio mawe.
Umeona left hook ilivyomkosa yule? Hebu angalia jabu ambayo jabu ya Issa Mpepeche anavyoitoa na anavyoirudisha, airudishi kwenye gadi, anairudisha chini. Je, mpinzani wake kama akigundua akili ya kuingia nao raundi inayofuata, anaweza akapata madhara Issa Mpepeche.
Samu Mputi inaonekana kila muda unavyozidi kwenda anazidi kujiamini zaidi, lakini tumeona pia baada ya Issa Nampepeche kurudi kwenye staili yake ya kwanza, stance yake ya kutumia orthodox, tunaona at least amepata muda wa kuscore ngumi. Kuna baadhi ya panchi ambazo alikuwa anazirusha na zimefika.
Second out of the ring.
Tutegemee nini kuona kwenye hii raundi ya sita ambayo inakuja hivi sasa, kwa sababu ikitamatika raundi hii zinakuwa zimebaki raundi mbili.
Second out of the ring. Raundi ya sita
Hii ni raundi ambayo wewe kama bondia ukiwa kwenye ring unawaza nini kichwani kwako?
ya mchezo.
Na sababu raundi ni ya sita, imebakia raundi kama mbili. Kwa mimi cha kukifanya hapo, kama mimi, kwa mimi hapa bondia nishacheza raundi ya kwanza, ya pili mpaka hiyo ya tano tuseme. Nishajua nini nilichokifanya. Kwa kuanzia hii raundi ya sita kwenda raundi ya nane, naanza kutunza point kuanzia hii raundi ya sita mpaka raundi ya nane, kwa sababu raundi zilizobakia hizo usipotunza point na kutumia akili unaweza ukashangaa unapigwa left hook kali au ambakati. Hizi raundi hizi ni raundi za kutumika ngumi kali kali tu.
Hii ni round ya kutumika ngumi kali kali. Hii ni round ambayo kila mtu anatakiwa kukusanya mahesabu yake sawia kuhakikisha anaibuka na ushindi kwenye main event ama main card ya pambano hili.
Unamwona kama Issa Mpepeche anataka kweli kutega ngumi kali. Hebu angalie mkono wake wa right alivyoutega. Umeona ile right hiyo? Hiyo right hiyo imemkosa. Ile ikimpata hiyo mara ya pili, mimi naamini kabisa itakuwa na madhara kwa Samputi. Kwa Samputi inabidi aitendee haki hiyo ngumi, na maanisha ione.
Nice body punch.
Pasipokuwa na kuiona itakuwa inamletea madhara.
Na kukumbusha tu tupo live kupitia
Yeah, nice right. Nice right tena.
PMTV Tanzania mjini YouTube, lakini pia Instagram tuko live kupitia PMTV TZ. Huko unapata updates ya kile ambacho kinaendelea. Hii ni main card haswa. Oh! Oh, nice body punch. Oh!
Samputi ameendelea kuwa na gadi nzuri kwa upande wake, na pale ambapo analetewa mashambulizi mengi kwa wakati mmoja, unaona anajitahidi kugadi, lakini baada ya hapo yeye anajaribu kurejesha kwa body punches.
Sema anachofeli Samputi kumuonyesha mpinzani kwamba ngumi baadhi zinamuingia. Kuna ngumi akipigwa body punch anatamani kujikunja kabisa hivi. Kwa hiyo kiasi kwamba hata mpinzani wake anazidisha mashambulizi ya kwenye body punch. Sijajua labda ni mtego kwake kwamba mpinzani piga juu, piga chini, usahau juu. Maana yeye ndo awe anakumbuka juu, mpinzani yeye anakumbuka chini. Itakuwa ni mtego kwake Samputi, sijajua.
Sasa huo mtego kama ni hivyo basi kwake bado haujawa na manufaa.
Kwa sababu bondia ambaye anapigana naye alichange mguu, sasa hivi amerudi kwenye motion yake. Kwa hapo yeye anaamini bondia mimi napigana.
Moja mara umeona mchezo anaocheza Issa kwamba mimi napigana naye sasa hivi, sitaki kushindana naye kwa sababu ashaamini huyu anataka acheze mchezo wa kushindana, mimi acha nicheze mchezo wa kuscore point, maana round zishaisha.
Sawa, endelea kutazama, enjoy PMTV Ngumi Kitaa powered by PMBet.
Raundi ya 6 imemalizika. Usiku wa kujipata, sio mchezo.
PMBet wanaendelea kukukwambia tu ya kwamba spini 100 bure zinakusubiri kwa wewe ambao utakuwa unajiunga kwa mara ya kwanza. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Hakikisha umetimiza umri wa miaka 18 ili uwe unajisajili PMBet. Vile vile usisahau kucheza kistaarabu, na kucheza mara nyingi zaidi ndio ujanja wa kuweza kushinda kwenye hizi promotion ambazo wamekuandalia wewe ambaye ni afisa ubashiri kupitia PMBet. Magari yanaendelea kutoka IST, Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier.
Second out of the ring. Second out of the ring. Raundi ya 7 ya mchezo. Mawe sio mawe.
Ahmad Makwaba, tumeweza kutizama raundi 6 ikiwa ni raundi ya 7. So far ni nini cha utofauti ambacho umekiona kwa Samuel Mputi, lakini pia kile ambacho umekiona kutoka kwa Issa Nampepeche katika pambano hili?
Kama nilivyokuambia mara kwanza, hii game lazima iishe. Unamwona mabondia waliokutana wote hao, hao mabondia sio wazembe. Ukimwangalia rekodi yao pamoja, Issa kamzidi mwenzie rekodi, ila rekodi aliyokuwa nayo bwana Samputi, kama akikutana na bondia ambaye ni debut anamlaza.
Oh!
Hawa mabondia wana mitego. Unaona right ilompata ile Samputi, pia alikuwa na left hook na kuja kumpata Issa Mpepeche. Umeona ni ngumi mbili za tofauti kwa mabondia zimetoka, lakini wao wenyewe walikuwa hawajaona kama zilikuwa zinaleta madhara. Issa Mpepeche alikuwa anapigwa left hook inamletea madhara, ila hata hivyo pia Samputi alikuwa anashapigwa right ikataka kumletea madhara, sema akawahi kumshika. Kwa mimi kwa haraka haraka ninavyoona, bondia ambaye anatakiwa aongeze umakini Samputi, sababu Samputi hana mitego ambayo anaweza akamdhibiti bondia kama Issa Mpepeche.
Oh, left hook.
Ni bondia mkongwe, ana uwezo wa kutega mitego na ana uwezo mwenyewe kuitegua.
Hili ni pambano ambalo inaonekana mpaka sasa hakuna ambaye tenki lake limetoboka.
Ya.
Kila mtu anajaribu kupeleka mashambulizi. Tunaona Issa
Na hiyo ndio maana ya main card.
main card inaonekana watu wametrain, watu wamefanya mazoezi, watu walijiandaa kwa huu mchezo.
Na
Hatuoni zile ngumi nusu ngumi, tunaona ngumi ikienda imeenda kweli, lakini bado ukiangalia footwork ya mabondia bado iko vizuri, na hii ni raundi ya 7.
nice, nice, nice jab, nice left hook kwa Issa Mpepeche. Ukiangalia Issa Mpepeche anachokifanya yeye kuscore, hataki kushindana naye.
Oh, body punch.
Yeah, nice ambakati. Nice double ambakati, kapiga mbavu, kapiga na kidevu kile. Safi sana. Ukimwangalia Issa Mpepeche ashamjua mpinzani wake, huyu sio kukaa naye karibu, kwa sababu hana akili, mimi na akili. Hoja kufanya ni mchezee tu. Umeona ngumi anazozirusha hizi? Hataki kurusha kushindana naye ngumi nyingi, anataka score 1, 2, 3, 4, anatembea.
Hii ni main card ya PMTV Ngumi Kitaa Lazima Ulale episode ya 3.
Ya
Tunakukumbusha tu tupo hapa ukumbi wa Badgestone, maeneo ya Tangi Bovu, na hii ni main card ambayo inakutanisha Issa Nampepeche dhidi ya Samu Mputi, ikiwa ni round ya 7.
sema
Nice step kutoka kwa Samu Mputi.
na bondia Issa Mpepeche ni huyo ambaye jezi bukta yake imeandikwa Peche, na bondia Samputi ndio huyo ambaye bukta yake ina alama machuichui.
Raundi ya 7 imemalizika. Two knuckles, lazima ulale. Usiku wa kujipata utazipata hapa hapa PMTV chini ya udhamini wa PMBet.
Hiyo ni raundi ya 7 imetamatika. Sasa hivi kilichobakia ni round moja pekee kwenda kwenye main card ya Issa Nampepeche dhidi ya Samuel Mputi. Round ya 8, the last round ambayo inaenda kutuamulia nani ana
Second out of the ring.
Hivi sasa hakikisha unaendelea kujisajili kwenye website yao.
Raundi ya 8 na ya mwisho, final round. Raundi ya 8 na ya mwisho.
Raundi ya 8 na ya mwisho ndio ambayo tunaitazama sasa hivi. KO, TKO ama ni points, Samuel Mputi pamoja na Issa Nampepeche ndio ambao wataliamua.
Ahmad Makwaba, hii ni raundi ya 8.
Yeah.
Raundi ya 8 na ya mwisho kwenye pambano hili ambalo ndo main card ya usiku huu wa PMTV Ngumi Kitaa, ambayo inamkutanisha Issa Nampepeche dhidi ya Samu Mputi.
Nice jab hiyo
So far umetizama raundi 7, ni nini umekiona? Lakini pia hii ni raundi ya mwisho, kwa jinsi ambavyo unahisi wamescore, Nampepeche anatakiwa kufanya nini, lakini pia Samu anatakiwa kufanya nini?
kwa raundi hii kama kuna bondia yeye ameona amescore, inabidi hapo alinde pointi yake. Na kama unaona hujalinda, hujascore raundi zilizopita, inabidi raundi hii uwashawishi majaji. Raundi ya mwisho au raundi kabla ya raundi ya mwisho, namaanisha raundi ya 7 kutoka kabla ya raundi ya 8. Ni raundi hizo mbili lazima bondia ujitume. Na maana majaji wanaweza kukuona kwenye raundi ya 7, kama raundi ya 8 ukawa umecheza kwa ajili ya defense, wakakupa ushindi kwa ajili ya raundi ya 7. Ila majaji wanaweza kukupa ushindi kwamba raundi ya 8 umecheza vizuri kuliko raundi zote.
Nice body punch. Samu anajaribu naye kuscore, japokuwa Issa amekuja mwilini, yeye anajaribu kuendelea kupiga body punch.
Kwa upande wa Issa ukiangalia, mimi naona kama hataki kusema tucheze, mimi nataka mimi ni score kwa sababu Issa sio bondia mdogo na upande wa Samputi sio bondia mdogo, ila kwa rekodi tu inasemekana kwamba Issa kampita mwenzie kwa rekodi.
Oh, nice light.
Kwa kuna vitu baadhi unaweza ukacheza bondia ukiangalia tu kwa haraka kwenye umalizaji wa mechi, inawezekana mmoja akamzidia mwenzie hapo.
Oh! Samu ni kama anaitaka.
Ya Samu anaitaka mechi, ndio maana muda wote yeye anataka ashambulie. Lakini ukiangalia kwa upande wa Issa Mpepeche, yeye mechi ashaiamua kabla haijaamuliwa na majaji. Unaona hivyo vitu viwili tofauti.
Unamaanisha nini ukisema ameamua kabla hajaamuliwa na majaji?
Yaani bondia ashaanza kuijaji mechi kabla majaji hayaanza kumjaji fight, kwamba raundi ya kwanza ameamini kama ameongoza au amepigwa. Kwa raundi hii pia anataka afanye hivyo hivyo. Lakini raundi hii naona wa upande wa Issa anataka kwamba aongoze. Na namuona kwamba hataki apate hasara ya kuguswa uso.
Zikiwa zimebaki sekunde 20 kwa main card ya usiku huu kuweza kutamatika. Mabondia ni Issa Nampepeche akiwa amevalia silver akiwa na usinga wa kijani, lakini pia Samu Mputi akiwa amevalia nguo ya kichifu hapa.
Samputi unajua akirusha ngumi kwa kutumia nguvu anamkosa ule mpinzani. Ila Issa akisema atulie, apige hata jab, right to left hook, zinampata nafu kwa uwepesi kabisa. Kwa hiyo unajikuta zile ngumi
Mpambano umemalizika. Mpambano ulikuwa wa raundi 8 kati ya Issa Nampepeche red corner dhidi ya Samu Mputi blue corner.
ambazo anaweza kuona Issa anajua mimi siwezi kumpata huyo. Na yeye bondia Issa Mputi anajua kwamba mimi hizi ngumi hazitonipata.
Taarifa, baada ya kutangazwa matokeo, mabondia mtabaki huko huko juu.
Kwa majaji unajua anazihesabu.
Sawa eh? Matokeo yakishatangazwa mabondia msishuke.
Kwa sababu ukimwangalia bondia kama Issa Nampepeche sio bondia mdogo kwenye ringi. Kwa hiyo kuna vitu fulani anavyofanya unajua kabisa wewe kama ukiwa shabiki unajua kabisa huyu ni bondia mkubwa.
Anaonyesha upro wake.
Anaonyesha ni huyu bondia mkubwa au bondia mdogo. Ukimwangalia kama huyu Samputi anashambulia kweli, lakini ushambuliaji wake unakuwa uoni macho kwamba uangalii. Ila anachokifanya Mpepeche, mimi natuliza akili, napiga ngumi ndogo lakini zenye usahihi.
Yes, main card imetamatika na main card hakuna aliyelala mpaka sasa.
Ya.
Main card imemaliza round zote 8. Round 8 zimetamatika. Tunachosubiri hapa ni scores kutoka kwa majaji.
Na wanaonekana matenki yao bado yako sawa, matenki yao.
Moja kati ya pambano ambayo tumeona mabondia wanaonyesha walitrain kwa muda mrefu wakiwa wamejiandaa kwa ajili ya hii fight, kwa sababu hadi fight inaisha unaona hamna bondia ambaye amekimbilia kukaa, kila mtu akiwa na move.
Akiwa anajaribu kuonesha kwamba bado yuko fit, lakini hata ukiangalia footwork zao wakati mechi inaendelea, hakuna mtu ambaye alikuwa anaonesha unyonge kwenye miguu yao kuchoka. Kwa hiyo moja kati ya fight ambayo kila mtu alijaribu kutrain kwa asilimia kubwa ni hii hapa main card.
Sikiza matokeo kwa refarii.
Mohamed Doro ametoa 80 kwa 72. Sakwe Mtule ametoa 79 kwa 73. Mshindi kwa wingi wa majaji kutoka kona nyekundu Issa Nampepeche.
Mshindi wa main card ya PMTV Ngumi Kitaa episode ya 3 ni Issa Nampepeche.
Mabondia msishuke hapo hapo, msishuke. Msishuke.
Bwana, mmeona fight ilivyokuwa na majaji walivyoamua. Umeona majaji walichokiona kwa Issa Mpepeche na kwa Sam Mputi. Na ushindi umeenda kwa Issa Mpepeche kwa sababu imeonekana akiwa na score kwa faida. Pia na mpinzani alikuwa na faida kwa kuscore, ila
Hii ni PMTV, Ngumi Kitaa, lazima ulale. Jamani, mmemwona mshindi? Mmemwona mshindi? Ngoja kwanza nianze na upande wangu wa kulia. Mambo vipi?
Mambo poa, mzuka mzuri,
Mzuka. Kwanza nikupe hongera.
asante.
Kutokana na tulichokiona hapa kwenye ulingo, kiukweli umekitendea haki na unajisikiaje?
Mimi siwezi kupinga maamuzi ya majaji kwa sababu wao ndio waamuzi wa mchezo wetu, na mimi ni mdudu, nimecheza na champion na mwenyewe ni champion, na nahitaji rematch. Mechi hii kwangu sijalizika, nahitaji rematch na Issa Nampepeche. Promoter kama yupo aweke rematch. Leo nimekuja kucheza, sikutaka kuonesha kwamba niko dhaifu mwili, kutokana na asubuhi nilipata homa ghafla, lakini nimekuja kucheza. Nachohitaji rematch. Promoter yupo aniwekee rematch, mimi na Issa Nampepeche, raundi zozote anazozitaka niko tayari kurudiana naye. Mimi mwenyewe binafsi kwenye roho yangu kama mdudu sijalizika, nahitaji rematch.
Hayo ni maneno ya mdudu jamani. Issa Nampepeche, hongera kwa ushindi.
Ya, asante sana.
Unajisikiaje leo kuwa mshindi, kuondoka na ushindi wako moja kwa moja mpaka nyumbani?
Hivi na nikuulize swali mwalimu mwandishi. Hivi hata wewe kwa mimi ungejisikiaje? Kama mimi wewe ndio kwa mimi ungejisikiaje?
Mimi binafsi ningesikia furaha.
Basi kama unavyojua mnajisikia furaha, nimecheza mechi yenyewe mmeona. Hii mechi mimi nimepewa ni kama wiki na yani kama wiki mbili na ni kama wiki mbili hii mechi nimepewa. Au vipi bwana? Yaani sikufanya nini? Yaani sikufanya hata mwezi mechi. Nimecheza mechi yenyewe mmeona. Yaani nimecheza mechi basi laki vile sana. Ila sababu mimi mzoefu, nimecheza kwa uzoefu nikaamini mechi mimi nashinda. Na kweli nimesha mchezo mzuri, watu wameona nimeshinda mechi vizuri tu. Yeah.
Huyo ni Issa Nampepeche. Bwana, sisi hatuna mambo mengi sana zaidi ya kutoa shukurani kwa majudges, TCBRT, makompineta pale, Ila ni kwamba bwana, huko nyuma mmesikia? Naendelea kuwakumbusha mapambano hayajaishia hapa. Kama PMTV Ngumi Kitaa tutazidi kuendelea kuleta mapambano zaidi. Hivyo tukutane tena wakati mwingine na mabondia kama kina Issa Nampepeche pamoja na Mdudu. Shukran sana kwa PMBet kwa kuweza kusponsor hili pambano, T Sports Promotion kwa kuweza kuandaa pambano. Shukran sana. Hivyo naendelea kuwakumbusha kama bado hujajisajili na PMBet, nenda sasa ukajisajili kupitia website zao za pmbet.co.tz. Imeisha.
PMTV Ngumi Kitaa Episode 3 inaletwa kwenu kwa udhamini wa PMTV, TPBRC na PMBet.